Watu wa Isiolo hamjambo? Najua kazi yangu ilikuwa ni kukaribisha watu, na sikuwa nimeongea. Mimi nasema ya kwamba ya kwanza tudumishe amani kama watu wa Isiolo. Nataka tukae kama mandugu, tusikubali kugawanywa na wanasiasa ambao wanatuletea pesa kidogo. Sisi tuangalie maisha yetu na maendeleo. Na sisi kama MCAs hatuna ubaya na mtu yote. Wakati sisi tuliamua kuimpeach governor ni kwa sababu kazi yenu haikuwa inafanyika vile inapaswa. Kwa hivyo sisi ndio sauti yenu. Sisi hatuna shida na gavana. Gavana afanye kazi yake, na asipofanya kiboko ni ile ile, hatuwezi banduka. Kwa hiyo tunamwambia kwa sababu tunajua kwamba iko maredio yake hapa na ataona. Asipofanya, fanyia watu wa Isiolo kazi. Sisi kama MCAs hatutarudi nyuma. Sisi kama watu 10 haturudi nyuma. Sisi elected wodi 7 iko hapa. Kwani wodi 7 unafikiri ni kitu kidogo? Hiyo ni Isiolo mzima. Kwa hivyo sisi wote tunasema ya kwamba gavana afanye kazi yake. Ingine ningeomba viongozi wale niliona juzi kwa TV. Niliona juzi hata ndugu yangu Doyo anaongea hapo na sauti. Na unajua mimi ni mwanasiasa. Sasa mimi nashindwa, kama unashindwa kujitafutia kura, wewe unaweza kuambia mtu mwingine kura? Kwa hivyo nawaambia ya kwamba wacha kutumika vibaya. Wewe tafuta kazi, fanya siasa yako, mambo ya Isiolo wewe ilikushinda. Kwa hivyo acha mambo ya kutukoroga. Ingine nilisikia siku nyingine huyu mwendefu yetu ameandika eti clueless MCAs. Nani aliona hiyo? Alikuwa ameandika kwa page yake clueless MCAs. Tunataka kumwambia kula pesa ya kaunti polepole, usikule na kelele. Pesa ya kaunti kula polepole. Tunajua ya kwamba uko na pipe kubwa imejenga Mombasa, uko na pipe kubwa imejenga Runda, uko na pipe kubwa imejenga Likoni, uko na pipe kubwa imejenga Eastleigh. Tunakwambia kula tu polepole bila kelele, na uheshimu watu wa Isiolo wale walikupatia kura kama women rep. Wewe badala ufanye kazi, kazi yako ni kukaa chini na kuita press na kuanza kutusi viongozi wengine. Sisi hatuna muda ya kutusi viongozi. Sisi tunataka watu wetu waishi kwa amani, waangaliane kwa sura mzuri, waelekezane kwa njia ya upendo, si kwa njia ya korogana. Kwa haya machache nasema.
Hoye! Wabera hoye! Bulapesa hoye! Burate hoye! Wapi Ngaremara hoye! Ala, sauti imeenda wapi? Kena hoye! Oldonyiro hoye! Serisho hoye! Sharabu hoye! Shari hoye! Mimi naona mko hapa yote. Karibatula wako wapi? Hoye! Asanteni sana. Nimesema hivyo kwa sababu tuko hapa MCA wale wame elected 7. Sawa sawa. Si hao wanapenda wananchi yao, si ndio? Wanawatetea. Na sisi mlichagua sisi tu oversight mali yenu. Sawa sawa. Alafu hapa Isiolo ile singa hii tuko naye saa hii ama ile ilikuwa president akamaliza. Hiyo imewekwa na mtu mmoja ambaye alikuwa kilaka wetu. Mnamjua? Anaitwa Salati. Yeye. Mnasikia? Hiyo shida yote inakuanga Isiolo ni yeye. Mnasikia? Alienda akaappoint speaker mwingine na kalamu. Ile mbonoko ya Sokonangatule. Mnasikia? Na hiyo speaker sisi kwenda huko kwa Kenya Gazette tukakuta majina yetu yote iko. Ati mimi nimesema yes, Losu amesema yes, wengine wamesema no. Sio ni makosa kubwa sana. Na huyo kilaka tutamtoa na aende kwa sheria. Sawa sawa. Ingine watu ya soko watengenezewe soko mzuri, soko itengenezwe na pale kwa parking ya malori na itengenezwe mzuri ama waonyeshwe pale ingine, si ndio? Na pia yule mwenye hiyo kazi kama si yule hata kwa anafanya kazi ajue tunaenda kwake kumtoa. Sawa sawa. Mnakubali hivyo? Si Wafanye kazi, si ndio? Ni wangapi wanataka sisi wafanye kazi? Asante sana. Na hapa Isiolo tunajua spika moya ambaye ni MR Mohamed Roba, si ndio? Ndio tuliwekea kura 18. Sawa sawa. Haya mengine ya mwisho naambia, tunataka vijana wapate kazi. Sawa sawa. Hapa tu imaliziwa haraka, vijana wapate kazi huko ili wapate ajira. Sawa sawa.
Asalamu alaikum. Hamjambo. Kitu ya kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, ya pili nashukuru Rais wetu Dr. William Samoei Ruto. Tafadhali DJ weka ngoma yake.
MRK hutosha, MC wetu hutosha, umetosha, Ruto president wetu. Hey. Itosha, wametosha, Ruto rais. DJ.
Mimi leo niko na furaha sana, sina mengi ya kusema kwa sababu watu wetu already wameongea na wameongea mengi. Sitaki kurudia ile ambayo wamerudia kwa sababu tangu asubuhi tulikuwa kwa rally. Najua mumechoka. Mimi ile kitu nataka kuambia, sisi MCA wale tumebaki, na nimewaambia still wale wengine wanakaa. Mimi nimewaambia tumeshikana na tutakaa na spika wetu ndo tuwafanyie kazi. Sisi tutarudi kwa assembly kuhakikisha mnapata haki zenu zote. Tutahakikisha soko itakuwa imemalizwa kujenga. Tutahakikisha abattoir itakuwa imefunguliwa na vijana wetu waajiriwe. Vijana wetu waajiriwe. Mambo ya kucheza na stadium tunataka iishe ndio vijana wetu waweze kucheza talanta yao wakiwa wanajidumu kimaisha. Mimi niko na furaha sana, rais wetu amesema mambo yote ni shwari na hakuna kitu Isiolo hana habari. Hakuna kitu anaambiwa, yote ako na habari na atalainisha. Mimi nimewaambia watu wetu wa Isiolo, muwe na tamanio ambaye tutahakikisha mtapata haki yenu. Tukirudi assembly, mambo ni ile ile. Kama mabarabara zetu hazitatengenezwa ni impeachment. Barabara zetu hazitatengenezwa ni impeachment. Kama watu haitafunguliwa ni impeachment. Kuni ni ile ile, signature ni ile ile, watu watapelekwa Senate, mambo itakuwa shwari. Asante sana.
Habari zenu watu wa Isiolo, oye oye! Kwa yule anijui kwa jina, mimi naitwa Meja Golicha, mimi ndio MC ya Chari. Mimi nataka kusema hivi, unajua wakati tuliingia sehemu tunasikia MCA yote ni madabasa, hakuna mambo ya dabasa. Sisi tumeamua, unaona vile sisi watu wa 10, sisi watu raia wamechagua ni watu 10, lakini sisi sasa hivi ile watu wa raia wamechagua wako hapa ni watu 7 na nominated ni 3, na sisi tuko pamoja, hatuachani. Si mnajua ile kazi tulianza, hiyo kazi sisi hatuachi, na si mchezo. Mambo ya yani milioni 2 watu wanadanganya na sisi, sisi hatuwezi kubali. Sisi tutashikana. Hawa wakora wanatembea hapa ndani ati sijui MRQ achukuliwe gari, sijui MRQ si spika, MRQ ni spika yetu. Sisi hatuogopi mtu, sisi ni raia ndio umetuleta hapa. Na mtu kama anataka kutuambia sisi akubali afanye kazi na sisi ama afanyie kazi raia. Kama huwezi fanya kazi ya raia utaenda nyumbani, si tafadhali. Kama unasema hii ni mali ya umma, huwezi chezea mali ya umma. Kubali utafanyia raia yetu kazi. Kama huwezi kufanyia raia yetu kazi, utaenda nyumbani na ukae kwako. Si unacheza na mali ya umma. Hivi tosha kidogo kidogo anasema ati MRQ sijui vile nani alisema, anaitwa nani huyo kijana? Anasema spika anataka kushikwa. Hakuna mtu anashika spika. Akishika atashika pamoja na sisi MCAs 10. Hakuna mtu anaweza shika spika aende naye. Sisi tuko hapa na sisi raia ndio tumetuchagua na sisi hatuogopi. Na kitu kingine mimi nataka kushukuru watu wa Isiolo, community yote mmesimama na sisi. Na hii nguvu yote nyinyi ndio mlitupatia. Kama nyinyi mungesimama na sisi, sisi hatuna nguvu. Na kitu kingine nataka kupongeza rais yetu na tuko pamoja. Ruto ni tu.
Ruto ni tu Na ile mtu anataka kuongea mambo ya wananchi ya Isiolo asitafute sisi kama MCA.
10.
Jana mimi naona county commissioner ya Isiolo anapigia MCA, yeye anapigia nani kama MCA nini? MCA sisi tuko kufanya kazi yetu. Ile mtu anataka kutafuta sisi asitafute, atafute nani? MRQ ni speaker. Mambo ya kando sisi hatutaki, ile mshahara kidogo inatutosha. Sisi tunataka raia yetu wapate huduma. Na mambo mengine kama mjajua, mimi ni chairman ya tourism. Ile revenue yetu watu wanaokota wanachukua cash wanapeleka kwao. Sisi hatutaki hiyo mpuzi. Ile watu wako na kibanda, msilipe nini hiyo pesa. Mpaka nyinyi watu wafanyie nyinyi kazi, msilipe hiyo pesa. Mkae kwa sababu nyinyi mlizaliwa hapa, nyinyi ni watu hapa, nyinyi si watu wa Nairobi, nyinyi watu wa Isiolo. Sisi hatutaki watu wa Isiolo wadhulumiwe. Asanteni sana.